Hii ni Habari Kwanza.
Kwamba ilikuwa ni ngumu sana kutumia mkondo huu wa mbunge wa Kawe, lakini uliamua kufanya kwenye miundombinu, ukaamua kutengeneza barabara ya Wazo Goba, ukatengeneza barabara ya Ununio Mbweni, ukatengeneza barabara ya Kilongawima Kunduchi, ukatengenezea barabara ya Moroko Mbweni. Kwa njia nyingine, hii inaonyesha wazi kwamba pamoja na jimbo hili lilikuwa mikononi mwa upinzani, lakini mapenzi yako kwa wananchi wa Kawe hayakuwa yameondoka. Tumpigie Mheshimiwa Rais makofi makubwa sana. Lakini haikuishia hapo, Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ulinishangaza pia ulipoendelea kuwasaidia wananchi wa Kawe kwenye eneo la elimu. Kwa mfano, mimi nashindwa kusema ulitoa elimu bure. Mimi nasema serikali yako ililipia elimu kwa wananchi wa Kawe, na uliamua wakati wa elimu hii umefanya kazi kubwa sana ambayo iliwashangaza watu wengi. Kwenye jimbo la Kawe peke yake kumekuwa na almost bilioni 12 ambazo uliwaletea hawa watu kama mikopo, na zaidi ya hayo vikundi 6,000 vya jimbo la Kawe vilipata mikopo hiyo, pamoja na kwamba ilikuwa chini ya jimbo la upinzani, diwani mbunge wa upinzani, lakini wewe uliamua kuwaletea watu hao maendeleo kwa kuwapenda, na nakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa jambo hilo. Magufuli oye! Lakini pia kwenye maji, pamoja na kwamba ulikuwa na kazi ngumu sana ya kuleta maendeleo, lakini uliweka maendeleo kwa njia mbalimbali ulioipata, zingine kupitia manispaa, zingine kupitia mkuu wa wilaya. Kwa mfano mradi wa maji, uliweka mradi wa maji katika jimbo la Kawe wenye thamani ya bilioni 74 ambao umetekelezwa katika kata ya Mabwepande, katika kata ya Wazo, katika kata ya Mbezi Juu, na ukajenga matenki manne yenye ujazo wa lita milioni 6 kila moja, ambayo yatasambazwa kwenye urefu wa kilomita 110, 1219, na hii sasa itafanya tatizo la maji Madale kuwa historia, tatizo la maji Kisanga kuwa historia, tatizo la maji kwenye jimbo la Kawe litakuwa historia baada ya mradi huu ambao Mheshimiwa Rais uliukamilisha hata ulipokuwa huna mbunge wa chama chako. Tumpigie makofi Mheshimiwa Rais kwa mambo hayo. Lakini pia Mheshimiwa Rais, itoshe tu sasa kukutambulisha rafiki zako kwenye uwanja huu na rafiki zako ambao waliniambia ukionana na Mheshimiwa Rais mwambie sisi ni rafiki zako. Wa kwanza ni wachimba mchanga wadogo wadogo wa eneo la Kawe. Waliniambia bwana, ukimwona Mheshimiwa Rais mwambie kura zake tunazo na kero zetu anazijua, na mimi niwahakikishie ameshaninongoneza hapa, lile jambo letu wachimba mchanga wa Kawe ameshalimaliza tayari. Alafu na rafiki zako wengine Mheshimiwa Rais hapa ambao ni wavuvi wa Kunduchi, ambao kwa namna nyingine walikuwa wameshindwa kuvua, lile jambo letu la wavuvi limeshamalizika, sasa mtaendelea na uvuvi wenu kwa raha mstarehe. Lakini Mheshimiwa Rais, kuna watu wa Mbweni ambao wana bandari yao, wana bandari yao Mbweni oye. Walisema sisi bwana, kura za Mheshimiwa Rais tulishaamua tayari, ila bandari yetu kuna watu wanatuletea longolongo. Napenda kuwajulisha, nimenong'ona na Mheshimiwa Rais, amesema bandari yenu sasa basi mambo yatafanyiwa sawa sawa. Lakini kuna mafundi gereji pale Tegeta, mafundi wa magereji ambao lile jambo lenu mliloniambia kwamba mnataka kujiajiri mfungue eneo la magereji, na liko eneo la wazi linalomilikiwa na TIB benki ambalo halijatumiwa miaka mingi, mkasema ninong'one na Mheshimiwa Rais ili awafanyie mambo. Sasa furahini kwa sababu nimeshanong'ona naye na jambo hilo litanyoka mara moja baada ya siku sio nyingi. Magereji oye! Wamama wa Chasimba, wamama wa Chasimba ambao mlikuwa mnahangaishwa na mafuriko, lile jambo letu la mafuriko, Mheshimiwa Rais leo amepita pale Basaya, amesema kwenye mwaka huu ujao na miaka ijayo atatenga zaidi ya bilioni 5 itakayotengeneza mitaro ya Basaya na Boko na maeneo yote yanayokumbwa na mafuriko. Sasa hiyo jambo litakuwa historia. Chama cha Mapinduzi oye!
Lakini wale wanaoitwa wavamizi wa viwanja kule Mabwepande, jambo hilo litashughulikiwa mara moja. Bunju, mafuriko ya Bunju, jambo hilo linafanyiwa kazi, limeshafika mahala pake. Watu wa Wazo kukosa hospitali, kukosa maji, Chama cha Mapinduzi katika ilani yake kimeweka haya mambo sawa sawa. Kunduchi, barabara za Mbwe, kazi litamalizika mara moja. Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ni vizuri nikwambie ukweli, wananchi wa Kawe wanakupenda sana kwa namna ambavyo umewaletea maendeleo, ingawa hakuwa na mtu wa kuwawakilisha. Na wao wanasema, wameniambia ndo tarehe 28 mwezi wa 10 2020, ili kwamba Mbweni na Mabwepande iwe ya kijani na Bunju iwe ya kijani na Kunduchi iwe ya kijani na Kawe iwe ya ombea kura. Mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na mkuu wa nchi na amiri jeshi wa majeshi ya Tanzania aliyeshinda korona iliyomshinda Marekani na Mwingereza, aliyetengeneza flyovers tukawa kama Marekani au Uingereza, aliyeijaza Tanzania hospitali za kutosha, aliyepeleka umeme 80% ya Tanzania yote. Nataka sasa tarehe 28 mwezi wa 10 tutoke kwa hasira zote, tumpe kula za kishindo John Pombe Magufuli awe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa miaka mingine mitano. CCM oye! Wale watakaompa Mheshimiwa John Pombe Magufuli kula nyingi za kutosha, hebu pungeni mikono hewani. Pungeni mikono hewani mheshimiwa waone. Naam. Sawa sawa. Lakini pia kwa unyenyekevu, Mheshimiwa Rais na Chama cha Mapinduzi, nawashukuru kwa kunileta mimi kuwa mgombea wa ubunge wa jimbo la Kawe. Ni kweli watu wengi wanasema mbona askofu? Naomba nikupashe taarifa kwamba kwa kawaida askofu ni cheo cha heshima ya kidini tu, lakini pia tuna alhaji. Tulishawahi kuwa na Alhaji Al Hassan Muungano wa Tanzania. Sasa hivi tuna Askofu Gwajima awe mbunge wa jimbo la Kawe. CCM haina ubaguzi na Chama cha Mapinduzi hakina ubaguzi. CCM oye! Lakini pia zile kero za ndugu zangu Waislamu mlionijulisha habari za msikiti wa Kibra 10, na zenyewe nimezifikisha mahala pake. Tukichaguliwa tutazishughulikia mara moja. Kwa unyenyekevu uliozidi sana, ni waombe wanaume na wanawake wa vyama vyote vya Kawe mnichague mimi Askofu Gwajima kuwa mbunge wa jimbo la Kawe tarehe 28 mwezi wa 10, ili sasa tumgeuzie Kibra aliyetutesa, alafu tunamuondoa mara moja. Lakini nawasihi sana mumchague Obama wa Mabwepande, mumchague diwani wetu wa Bunju Obama pia na Solo, mumchague diwani wetu wa Kunduchi Urio, mumchague diwani wetu wa Mbweni Lichi, mchague diwani wetu wa Wazo Manyama, na diwani wetu wa Kawe Lwakatale, na diwani wetu wa Mikocheni Nzenzeri, na diwani wa Msasani Luka, na diwani wa Mbezi Ana Lukindo, na diwani wa Makongo Lwegasila. Sote kwa pamoja na jembe letu John Pombe Magufuli, Askofu Gwajima na madiwani 10 wa jimbo la Kawe, tumalize kazi. Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristu. Asanteni sana. CCM oye!